Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imebainisha kwa wananchi lengo la serikali kuona umuhimu wa kuwepo kuanzishwa kwa huduma ya kuhama mtandao mmoja hadi mwingine bila kubadili laini ya simu pamoja na namba ya simu ya wateja wa simu za mkononi nchini. Mwanahabari wa Channel 10 mkoani Manyara anaripoti zaidi.
TCRA imebainisha malengo hayo ya serikali wakati wakizungumza na waandishi wa habari mkoani Manyara, huku pia mamlaka hiyo ikishauri mitandao ya simu za mkononi kuwa na huduma zenye ubunifu na zisizo kandamizi kwa wateja wao.
Lengo la serikali ni muhimu mwananchi wa mwisho kabisa apate huduma bora, lakini si huduma bora tu, tunataka pia huduma zenye ubunifu kadi huduma hii kadi teknolojia inavyokuwa. Kwa hiyo pia ikionekana wewe ni mtoa huduma ambaye tu toka uanze umeingia huna ubunifu wowote, kuna wengine wanakuja makampuni mapya au makampuni mengine yaliyopo yanatoa huduma nyingi zaidi zenye ubunifu na za ziada. Kwa mwisho wa siku tunataka tuwape uhuru sasa wananchi wapate huduma bora zaidi na zenye ubunifu, lakini kwa wale ambao wataweza kukidhi vigezo na masharti vya kutoa huduma bora na zenye ubunifu.
Na hapa njia za mwananchi kuwasilisha malalamiko yake katika mamlaka ya mawasiliano nchini zinaelezwa endapo itatokea matatizo ya aina yoyote baina ya mwananchi na kampuni ya mtandao wa simu.
Watumiaji wana njia mbalimbali ya kuweza kuwasilisha malalamiko katika mamlaka. Njia mojawapo kupitia barua pepe. Tuna barua pepe maalum ambao ni malalamiko@tcra.go.tz. Hii ni kwa wale watumiaji ambao wanatumia barua pepe au email, lakini pia watumiaji wanaweza kaandika barua kupitia sanduku la posta, lakini pia wanaweza kufika pale ofisini kwetu. Kwa hiyo watumiaji wana njia mbalimbali kuweza kuwasilisha malalamiko yao, sio kulingana na hii huduma tu, bali malalamiko yote yanayohusiana na huduma za mawasiliano.
Kutoka hapa katika wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.